أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walillahi alhamdu. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuafikisha kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darasa tukufu ya fiqh leo, kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar. Tunaishi katika mlango unaosema Albabu al-Khamis Ashar fi salati al-janaza wa ahkam al-janaiz, kuhusiana na ibada ya sala ya jeneza na mambo yote yanayohusiana na mazishi kwa ujumla. Leo tunaingia nukta inayosema man yatawala al-ghusla, nukta thania au al-mas'alatu thania, nukta ya pili au masala ya pili, nani ambaye anastahiki kuchukua dhamana ya kukosha maiti? Man yatawalla al-ghusla, anasema al-afdal, jambo lilokuwa bora zaidi, stahiki zaidi, an yatawalla ghusla al-maiti, asimamie kukosha maiti, man huwa a'raf bi sunnati al-ghusli min athiqati al-amnai al-aduli, yule ambaye anajua zaidi sunna za kukogesha, sunna ya kumkogesha maiti, anayejua zaidi sunna hiyo, basi al-afdal an yatawalla al-ghusla, ghusla al-maiti, yeye ndo ashughulikie zaidi kusimamia swala zima la kumkosha maiti. Min athiqati al-amnai al-aduli, katika watu waliokuwa thiqa, madhubuti, wacha Mungu, waaminifu, waadilifu. Awe min athiqati, huyo ambaye anajua sunna, lakini awe min athiqati, katika watu waliokuwa makini katika dini yao, kwa maana wacha Mungu, halafu waaminifu, halafu pia ni waadilifu. Swala lile ni nyeti, linahitaji kuwa na mtu aina hiyo. Wala siyama idha kana min ahlihi wa aqaribihi, hasa hasa huyu anayejua zaidi sunna akiwa ni miongoni mwa watu wake na jamaa zake, itakuwa ni aula zaidi. Kama yupo katika jamaa wa maiti ambaye ni mjuzi, mtaalamu wa sunna au utaratibu wa kukosha maiti kwa mujibu wa sheria, basi huyu katika familia yake, katika jamaa zake, atastahiki zaidi kuchukua nafasi hiyo. Lianna alladhina tawallaw ghuslahu sallallahu alaihi wasallam, kwani wale ambao waliosimamia hasa kumkosha Mtume Muhammad sallama, kanu min ahlihi, walikuwa katika jamaa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka Aliyin radhiyallahu ta'ala wa ghairihi, kama vile Ali, na Ali alikuwa miongoni mwa wataalamu na wazoefu wa kukosha.
Na wengineo wasiokuwa hao walishiriki vyema katika swala zima la kumkosha maiti. Nukta hii ndio nukta ambayo wametumia sana Mashia kuonesha kwamba Abubakari, Omari na Uthmani hawa baada ya kushughulikia mazishi ya kiumbe mtukufu wa daraja, wao wamekwenda wanajadili nani atakuwa kiongozi. Inaingia akilini kweli, mtu amekufa hajazikwa, halafu watu wanakaa kujadili nani kiongozi? Na maana hawa ndio waliofanya mapinduzi kwamba wao ndio wachukue madaraka badala ya Saidina Ali. Saidina Ali na Al-Abbas hawa walishiriki na jamaa wa karibu kuosha maiti. Sasa kumbe wanasahau kwamba utaratibu wa sheria ya Kiislamu, jamaa wa karibu ndio wanahusika zaidi, ikiwa wataalamu wakoshe maiti. Kwa Saidina Ali alikuwa ni munasibu kwa sababu ni jamaa wa karibu na ni mtaalamu, Al-Abbas kadhalika. Kwa hao walishughulikia swala lile. Lakini je, kiongozi ameshafariki, namna ya maziko yanatakiwa iendeshe kitaalamu na kiongozi, nani atakayesimamia utaratibu wote mpaka kufika kuzika? Kama watu hawajakaa wakaweka nidhamu maalum, nani achukue nafasi hii? Shura ndio inaamua kwa Uislamu, sio mtu mmoja. Kwa wamekaa wao shura kujadili haraka zaidi nani asimame haraka ili mambo yaende kwa wepesi. Wao Mashia kwa fursa hii wakaitumia kwamba hawa walikuwa na khiana ya kufanya khiana, na ndio miongoni mwa karata ambazo zimechezwa kupindua madaraka kwa Saidina Ali. Ni nukta hii ni uongo mkubwa, tena mkubwa kweli kweli, si sahihi. Abubakari, Omari, Uthmani, wote hao radhiallahu ta'ala anhum ajma'in walikuwa na mapenzi makubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimpenda sana na walimfuata, na Mtume nao waliwapenda wao, kiasi ambacho Mtume sallam ametafuta ukurba kwa hawa, kwa namna nyingine wawe karibu. Kaoa kwa Bakari Sidiki, ukaribu zaidi na mapenzi makubwa yakajengeka zaidi, kaenda kamoa binti yake Abubakar Sidiki radhiallahu ta'ala anhu. Lakini wakati huo huo amemuozesha Saidina Uthman ibn Affan, kumuozesha mwanawe tena wana wawili kaitwa Dhunuraini. Sasa wewe unataka nini zaidi ya mazingira haya ambayo Mtume kajenga kwa maswahaba wake wa karibu? Unataka kitu gani mpaka ujenge fitna ongeze hapo kwamba hawa walikuwa wasaliti? Huwa kwa jambo lipi sasa? Kwa hiyo wanaostahili kukosha maiti ni wataalamu wanaojua sheria kukosha maiti, lakini ikiwa katika jamaa wa karibu wako wanaojua hili, basi wao ndio watastahili zaidi kusimamia jambo hilo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikoshwa na watu wake wa karibu akiwemo Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu na wengineo. Wa aula nnasi bighaslihi, na mtu aliyekuwa bora kuliko watu wote kumkosha maiti, wasiyuhu, ni yule aliyohusiwa akoshe. Kuna mtu huwa anahusia, jamani, yeye ni kifa fulani, naomba nikoshe. Anawaambia watu wake wa karibu, jamaa zake, jamani, fulani anikoshe. Kama kuna mtu maiti alimuhusia mkoshe, huyo anasema wa aula nnasi, na mtu bora kuliko watu wote, bighaslihi au bighuslihi, kumkosha huyo maiti, wasiyuhu, ni ule wasia wake, alladhi awsa, ambaye yeye alihusia, an yaghsila, wamkoshe. Huyu atakuwa ndio anastahiki zaidi kuliko watu wote. Bila shaka maiti aliyekufa alipohusia fulani ndio anikoshe, alimuona kwamba anaweza na ni mtaalamu. Sasa yawezekana pengine mtu alihusia fulani amkoshe, lakini fulani si mtaalamu zaidi katika masuala ya sheria ya kukosha, lakini alimuhusia yule kwa dhana nzuri kwamba anatambua, kisha baadaye ikabainika kwamba si mtaalamu sana wa masuala ya kukosha, basi yeye atapewa mtaalamu washirikiane pamoja katika kumkosha yule maiti, lakini atafutwa anayejua zaidi. Hiyo ndio taratibu. Kwa hiyo huyo kama anajua zaidi katika masuala ya sheria na amehusiwa, huyo ndo atangulizwe mwanzo kuliko watu wote. Thumma abuhu, kisha anayefuata kidaraja baba yake maiti huyo. Thumma jadduhu, kisha babu yake huyo maiti. Thumma alaqrabu falaqrabu, kisha aliko karibu na aliko karibu zaidi. Hata katika wali maulama hasa sunna wal jamaa wanatanguliza baba kwa mtoto wa kike kumwozesha, kisha kwa baba anafuata babu kwa daraja anayefuata, kisha baadaye anakuja mtoto alikuwa akhu shaqiq Na yule maiti na yule muolewa. Kisha inaendelea. Kwa hiyo anasema hapa, thumma abuhu, kisha baba yake, thumma jadduhu, kisha babu yake, thumma alaqrabu falaqrabu, kisha wakaribu na wakaribu zaidi watastahiki hapo, min asabati, katika jamaa zake, katika ukoo wake. Thumma dhau arhamihi, kisha wanafuata wale waliokuwa katika ukoo mmoja, watafata wale ambao walikuwa katika ukoo wake huyo maiti. Wayajibu an yatawalla ghusla dhakarun lirijali, ni wajibu ashiriki au asimamie kukosha maiti, kukosha mwanamme kwa yani kumkosha mwanamume au ni wanaume. Wal untha an-nisa, na akiwa mwanamke basi wakoshe wanawake. Wayustathna min dhalika azawjani, lakini navushwa katika hilo kwa wale wanandoa wawili, wanandoa. Wayustathna min dhalika azawjani, na inavushwa katika hayo wale wanandoa wawili. Ama kinyume chake manake basi kama kafa mwanamme wakokosha ni wanaume, kafa mwanamke wakosha ni wanawake. Wayustathna min dhalika azawjani, inavushwa katika hilo wanandoa wawili. Fa innahu likulli wahidin minhuma, kila mmoja katika hao ghuslul akhar, anaweza kumkosha mwenzake. Limadha? Lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa hadithi ya Bi Aisha Allah mwiradhi, anasema Bi Aisha, law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu, ningelikuwa nimeweza kudiriki katika jambo langu, nimewahi katika jambo langu hili. Ilikuwa hadi kwamba Mtume alimwambia ukifa kabla ndakukosha, na yeye pia ndakukosha. Lakini baada ya Mtume kufariki na mazingira yalivyojitokeza, hapokuwa na fursa na nafasi ya wao kwenda kukosha kutokana na hali ilivyojitokeza. Kwa hiyo Bi Aisha anasema dah, ningeipata fursa hii mimi wala singerudi nyuma, manake ningeshiriki na ningekosha kabisa, lakini sikuwahi kupata fursa, sikudiriki basi, lakini ningeweza kudiriki tu katika jambo langu hili la kukosha maiti ambalo nilitia azma, mastadbartu, nisingerudi nyuma, kwa maana yake ningekosha. Ma ghasala nabiy sallallahu alayhi wasallam ghairu nisaihi, asingemkosha Mtume salama isipokuwa wake zake. Maana yake angeingia yeye na wake zake wakamkosha maiti, lakini bahati mbaya haikutokeza hivyo. Lakini hiyo ndio ilikuwa azma yake kubwa. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Aisha radhiyallahu ta'ala anha, lakini pia amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia Bi Aisha Allah mwiradhi, law mutti qabli, laiti kama Bi Aisha utakufa kabla yangu mimi, la ghasaltuki, mimi ningelikukosha wewe, wakafantuki, na ningekuvika sanda mimi, wa ghasaltu, na mimi ningekuvisha sanda mimi. Hadithi hiyo rawahu Ibn Majah wa sahihi Irwa al-Ghalil ya Albani, pia hadithi hiyo ipo. Wa ghasalat Asma bint Umais zawjaha Aba Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Pia Bi Asma bint Umais, huyu alikuwa ni mke wa Abi Bakari, alimkosha mume wake Aba Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo sahaba khalifa wa kwanza Mtume salama alikoshwa na mkewe. Khalifa wa kwanza Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikoshwa na mkewe. Rejea kitabu akhrajahu Malik fil Muwatta, hadithi hiyo kwamba Bibi Asma bint Umais yeye alimkosha mume wake na akazikwa na mume wake, alishiriki kukosha, akawa ni miongoni mwa walimkosha huyo. Wala yughsalu shahidu al-ma'araka. Kwa hivyo suna hii tusije tukapingana. Ikitokezea nafasi mume ana nafasi ya kumkosha mke wake, basi anaruhusika kwa mujibu wa sheria, na mke anataka kumkosha mume wake, basi anaruhusika kwa mujibu wa sheria. La hakuweza kutokana na hali basi, lakini kama uwezo anao, anaweza anafika katika ile hali ya msiba haikumchukua kiasi kwamba akashindwa, basi atafanya kazi hiyo, si kosa kwa mujibu wa sheria. Anasema wala yuksalu shahidu almaraka, wala hakoshwi shahidi aliyekufa katika vita, mapambano, shahidi huyu hakoshwi. Jamani, mashuhada katika umma wa Kiislamu ni wengi sana, lakini wako mashuhada ambao wanashiriki katika ile fadlu walaysa daraja.
Mtu akifa maji ni shahidi, yani kafa baharini shahidi, kafa uzazi shahidi. Lakini si kwamba huyo alikufa uzazi akufa maji ni hawezi kukoshwa, atakoshwa, atafanya yote, lakini atakuwa na fadhila za ujira wa shahidi. Kama ilivyotokezea hivi karibuni, binti ndo kwanza ameolewa na kajifungua salama tu, lakini kabla ya kujifungua ilikuwa damu inamwagika sana, yani inamuishia, sio inamwagika, inamuishia katika hali ambayo isiyotarajika. Katiwa damu sana, lakini kajifungua mtoto masaa kadhaa, mama kafariki. Kwa hiyo huyu kwa dhana nzuri nalati shahada, kapata shahada, amekufa shahidi. Muhimu tu kwamba awe na sifa ya tauhidi, asiwe mshirikina, watakuwa miongoni mwa hao waliopata shahada. Sasa huyu atakoshwa, lakini asiyekoshwa nani? Wala yuksalu shahidu almaraka, hakoswi shahidi aliyekufa katika vita vya mapambano baina ya makufari na Waislamu. Wakakhtilafiana wanazoni kipindi ambacho alikufa aliyeuliwa kwa risasi nyingi nchini Kenya, Aboud Rogo, Allah mrehemu. Wanaislamu walikhtilafiana, huyu bwana azikwe shahidi kwamba yumo katika medani ya mapambano au atakufa, amekufa lakini si fadhila ya kwamba asikoshwe, lakini ana fadhila za ushahidi. Kwa hiyo ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa. Kwa hiyo watu waliohusika hakukoshwa, alikusanywa na nguo zake vile vile, basi akaenda kazikwa. Mwingine akasema hapana, ilikuwa koshwa hiyo, kwa sababu hakufa katika uwanja wa mapambano kama ilivyokuwa hapa, ila wamemuua watu madhalimu kwa sababu ya itikadi yake ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo wamekufa hali kwa madhulumu, ana ujira wa ushahidi, lakini si kwa maana, kwa dhana nzuri hatujui ya Rabbi, lakini kwa dhana nzuri amekufa, lakini si katika maaraka. Hapakuwa na mapambano baina ya Uislamu na makafiri alafu akapigwa. Huyu anakwenda katika harakati zake, kaviziwa, kapigwa. Kama mtu wa kawaida akapita, basi mtu akaja kupiga. Kwa ile husda na chuki na kuumia kwao kwamba dini ya mama, itikadi zao zinabomolewa kwa sababu anaelekeza, kwa hiyo kadhulumiwa. Mwingine akasema hapana, kwa sababu tangu mwanzo walikuwa katika hatihati ya mapambano huku na kule, wanakutana, anasingiziwa, anaingia ndani, anatoka jela, anatoka. Kwa hiyo walikuwa katika mapambano, huyo tu hakuwa na silaha, wale wana silaha, kwa hiyo wakampiga. Alimradi wametokezea kuzozana katika hilo kwamba kafa vipi, kwamba vipi akoshwa zike, basi ndio tatizo kubwa lilikuwa katika mazingira kama hayo. Sheria inasema hapa hakoshi shahidi alikufa katika uwanja wa mapambano, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama amara biqatla Uhudi, aliamrisha wale wote waliouliwa katika vita vya Uhudi, anyudfanu fi thiyabihim, wazikwe na nguo zao hizo hizo ambazo wanazo. Shahidi anayekufa katika maharaka kwenye mapambano humtafutii sanda, nguo yake hiyo hiyo, kavaa kanzu yake ndo hiyo hiyo, ana trouser yake na shati lake ndio hilo hilo, yani nguo zake ndo hizo hizo, hatafutiwi sanda kama ilivyokuwa mtu maiti wa kawaida mwingine. Kwa aliamrisha wale wote waliokuwa katika vita vya Uhudi wazikwe fi thiyabihim, na nguo zao hizo hizo, wala yughsalu, wala hawakukoshwa, wala yusalli alaihim, wala wao hawakuswaliwa. Aliamrisha hivyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari, namba hadithi 1343. Wakadhalika la yukaffan, pia hatiwi sanda huyo, wala yusalla alayhi wala asali, bali yudfanu bithiyabihi, bali anazikwa na nguo zake hizo hizo, kama fil hadithi sabiqi, kama ilivyotangulia katika hadithi hizo. Wasiktu, nani siktu? Siktu min sakata, lugha ya Kiarabu sakata maana kuanguka, kilugha maana kuanguka, lakini kisheria katika masuala ya mazishi, huwa alwalid, ni yule mtoto mdogo, yaskutu min batni ummihi qabla tamami, anayedondoka kutoka kwenye tumbo la mama yake kabla ya kuke, huyu anaitwa siktu. Dhakaran kana au untha, akiwa mwanamme au akiwa mwanamke. Sharti idha balagha arba'ata ashhurin ghusila wa kufina wasuli alayhi. Sharti akifikisha katika hiyo hali ya kukaa tumboni mwa mama yake Miezi 4. Akifika miezi 4, basi huyu atakoshwa, atavikwa sanda, ataswaliwa. Liannahu baada arba'ati ashhurin yakunu insanan, kwa sababu yeye baada ya miezi 4 anakuwa mwanadamu. Pasio na mzozo kwa Uislamu katika kesi kama hii kwamba huyu mtoto vipi akoshwe, avikwe sanda, aswaliwe? Naam, atakoshwa, atavikwa sanda na atasaliwa. Lakini wanasema wanazuoni, huyu haishurutishwi kwamba lazima magoya matatu kama ilivyokuwa kwa mtu mzima wa kawaida, basi yatosha kumkosha kwa mujibu wa sheria na kumzongolesha tu nguo ile, kama ni sanda basi naenda kaenda kazikwa. Hakuna kwamba nguo ya kwanza, nguo ya pili, nguo ya tatu ikaenda katika mazingira kama hayo. Ikiwa kuna haja kufanya hivyo kwa mujibu wa hali ambayo tunavyoiona, hamna tatizo. Kama kuna haja basi hata nguo yake moja tu inamtosha kwa ajili ya kwenda kumzika. La, umekiniza vingo vitatu kama kawaida ukamweka, la basa bidhalika. Lakini nasema si sharti lazima iwe hivyo kutokana na hali yake, ila atakoshwa, atavikwa sanda na atakwenda kuzikwa. Tukazia pahala watu wanazozana, mtoto amekufa, sasa bwana huyu bwana mwingine anasema ta hasaliwa wala chochote, huyu akatupwe tu akafukiwe. Mwingine hapa anasema bwana huyu bwana akoshwe avikwe sanda. Mzozo, swala jepesi tu. Haya, muhusika yuko wapi mtoto huyu fulani aitwa, huyu alifikia muda gani tumboni mwa mamake? Huyu bwana alifikia miezi kadhaa, mingapi? Miezi 5 huyu kwenda. Basi kama 5 huyo anastahili kukoshwa, akoshwe, avikwe sanda na asaliwe. Angekuwa chini hapo mwezi mmoja, miwili, mitatu, lakini ameshagusa miezi 4, yani ashaingia mwezi wa 4, ana siku moja na siku mbili tayari ashaingia mwezi wa 4, huyu atafanywa yote hayo kwa mujibu wa sheria. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu, hukmu takfinihi wa kaifiyatihi, hukmu ya namna kumkafini kwa na kumtia sanda, wa kaifiyatihi, na namna yake. Hukumu ya kumvikisha sanda na kumkafini kwa na kaifia, namna yake ya kumvisha sanda. Anasema watakfinu wajibun, na kumkafini kwa maana kumvisha sanda ni wajibun, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fil muhrimi, wa kauli yake Mtume kwa yule ambaye amehirimia, alladhi waqasatuhu rahilatuhu, aliyetupwa na kurembewa na mnyama wake kwa kampanda, akasema wakafinuhu fi thawbain, mkafinini kwenye nguo zake hizo mbili. Wakafinuhu fi thawbain, mkafinini kwenye nguo zake hizo mbili. Walwajibu, huyu alikuwa ni muhrim, kwa hiyo nguo zake mbili, nguo za hiramu ya juu na ya chini, basi hizo hizo mkafini kwa nguo zake hizo, visheni sanda hizo hizo. Walwajibu sitru jamii albadani, likuwa la wajibu kwa maiti ni kustiri mwili wake wote. Fa in lam yujad ila thawbun qasirun, ikiwa hakujapatikana isipokuwa nguo na nguo ni fupi, la yakfi jamii albadani, haitoshi mwili wote. Ghutiya ra'suhu, itabidi tutaanza kufunika kichwani kwake. Wajuila ala rijlaihi shay'un min al-idhkhar, na tutafanya kwenye miguu yake miwili nyuma huko chochote katika idhkhar. Idhkhar ni majani fulani ambayo yalikuwa yakitumika wakati huo kwa Arabu, yapo majani laini nyororo sana mazuri sana, basi yanawekwa huku chini kwenye miguu kama kuziba, kuweka ili mwili wake usiweze kuonekana. Kwa hivyo nguo imeenea sawa, haikuenea tunaanza kichwani, sehemu iliyobaki tutastiri kwa kilichokuwepo, na wakati huo ni majani hayo. Na sisi siku leo ikiwa nguo haikutosha, ingawa haya tunazungumzia mazingira ya kisheria, hiyo hapa imetokezea, ni vigumu sana kwamba kwa sababu zetu za leo tukakosa sanda kumwenea maiti, ni vigumu sana, lakini inaweza kutokea baadhi ya maeneo. Tuko maeneo ya mbali, mtu anataka kuzikwa, tusubiri mtu apande ndege au asafiri kwa gari kwa muda siku 6, wiki zima, atuletee nguo tumekana maiti. Tutamstiri kwa kadri haja itakavyoruhusu. Anasema liqauli Khabbab fi qiswat takfini Mus'ab bin Umair, tamko la Khabbab kuhusiana na kisa cha kumkafini Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala anhu. Katika sahaba alionekana kushabiana sana Mtume salama ni Mus'ab bin Umair. Sahaba alikuwa tajiri katika matajiri wakati huo ni Mus'ab bin Umair.
Sahaba aliyefilisika kwa ajili ya Allah akawa hana chochote mpaka anakufa amekosa nguo kwa ajili ya kukafiniwa ni Mus'ab bin Umair. Hawatu walijua akhera, walijua thamani ya akhera wenzetu, tofauti na sisi tulivyo leo. Hakuona thamani ya pesa yake zaidi ya kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapambana na yuko ndani ya vita, akapigwa na amefariki. Sasa anakafiniwa, nguo haikutosha. Ilikuwaje? Anahadithia, fa amarana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akatuamuru sisi mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, an nughatiya ra'sahu, kwamba sasa tuanze kustiri, tufiche kichwa chake, wa an naj'ala rijlaihi min al-idhkhar, na tuweke kwenye miguu yake miwili chini, kwenye miguu miwili tuweke aina fulani ya majani hayo alikuwa mazuri nyororo, tuweke kwenye miguu yake chini. Katupa amri hiyo, aeleza Khabab kuhusiana na kisa cha kukafiniwa kwa Mus'ab bin Umairi radhiallahu ta'ala anhu. Wala yughatta ra'su al-muhrimi adh-dhakar, na wala hakifunikwi kichwa cha yule aliyehirimia, yule aliyekufa katika hali kwa amehirimia, yule atavikwa sanda, lakini hafuniki kichwa chake. Wala yughatta ra'su almuhrimi adh-dhakari, wala hafuniki kichwa aliyehirimia ambaye ni mwanaume, likaulihi sallallahu alaihi wasallam, wala tukhmiru ra'sahu, wala msikifunike kichwa chake. Wala tukhmiru ra'sahu, msikifunike mkakitia nguo kichwa chake huyo. Wayakunu dhalika bithaubin, itakuwa hapo kwa nguo la yasifu albashara, ambayo haiwezi kuonesha mwili tukaona, satiran, iwe ni yenye kustiri. Wayajibu an yakuna min malbusi mithlihi, na ni wajibu iwe ni katika nguo ambayo malbus ni nguo ambayo yenye kuvaliwa, nguo yake ambayo ikavaliwa. Kama huyu nguo zake zile ambazo kakazivaa ndo zile ambazo amesema akafiniwa nazo, kwa na huyu ni nguo ambayo yenye kuvaliwa mfano wake, wala kuna haja ya kutafuta nguo nyingine. Li'annahu la ihjafa ala almayiti wala ala warathatihi, anasema sorry, wala yuqatta ra'su almuhrimi dhakari liqawlihi sallallahu wala tukhbir ra'sahu, msikifunike kichwa chake. Wa yakunu dhalika bithaubin, iwe hiyo kwa nguo, la yasifu albashara, haionyeshi mwili, satran, iwe ni yenye kustiri. Wayajibu an takuna min malbusi mithlihi, na ni wajibu iwe ni nguo ambayo yenye kuvaliwa mfano wake. Hiyo nguo aliyovaa ndio hiyo, anaweza akaichukua na akaivaa. Li'annahu la ijhafa ala almayiti, kwa sababu si kasoro, si pambo kwa maiti. Maiti hatakiwi kuwa na pambo kama wanavyofanya wenzetu makufari katika kumvalisha nguo maiti. Inakuwa nguo mpya, suti, kila kitu kipya anapewa yeye, na mtu mwenyewe anakwenda kuzikwa na ataoza. Tunasema la taghalu fil kafani, msifanye ghali katika sanda. Kwa nini? Kwa sababu ni nyepesi, ni haraka sana kuoza, kwa hakuna haja kufanya hiyo. Wala ala warathati, wala pia hata kwa warithi wake hakuna haja hiyo. Kwa hiyo anaweza akavishwa nguo yake hiyo hiyo basi. Wa sunnatu takfinu arrajuli fi thalathati allafaif, na ni sunna kumkafini maiti fi thalathati lafaif, kwa nguo mashuka matatu, bidhun ya meupe, min qutnin, inayotokana na pamba, tubsat ala ba'dhiha, yatakunjuliwa moja kwa jingine na kunyoshwa, wayudau alaiha mustalqiya, na yeye atawekwa juu ya nguo hizo hali ya kuwa amelazwa kichale maiti. Thumma, kisha baada ya hapo, yuraddu tarfu al-ulya min al-janib al-aysari ala shiqqihi al-ayman. Yuraddu tarfu al-ulya min al-janib al-aysari, ule upande wa kushoto tunauchukua ala shiqqihi al-aymani, kupeleka upande wake wa kulia wa maiti. Thumma tarfuha al-aymani ala al-aysari, kisha ule wa kulia kuja kwenda huku na kuja zako moja kwa moja.
Thumma thania, kisha nguo ya pili hivyo hivyo. Thumma thalitha, kisha ya tatu. Thumma yuj'alu zaidu inda ra'sihi, kisha kama kuna kitu kimezidi basi kitakwenda kwenye kichwa chake. Kama kuna kitu kitaonekana nguo, kuna haja, kuna nguo imezidi, basi itakwenda kichwa chake. Thumma yuqad, kisha atafungwa nayo, yaani itafungwa hiyo nguo katika maeneo hayo. Falau kana zaidu akthara, ikiwa kuna ziada iko zaidi hapo, juila inda kadamaihi, itawekwa kwenye miguu yake chini. Kadhalika yuqad, basi na huko itafungwa, itazongozongwa, itafungwa huko. Fa ina dhalika athbata lilkafani, hiyo inathibitisha, inaimarisha zaidi ile sanda kutulia na kuimarika zaidi. Likauli Aisha radhiallahu anhu, kwa tamko la Bi Aisha Allah mwiradhi, anasema kufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi thalathi athwabin bidhun suhuliya, alikafiniwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi thalathi athwabin, kwenye nguo tatu, mashuka matatu, bidhun suhuliya, maguo hayo yalikuwa meupe, weupe wa kung'ara kweli. Suhulia ni kule kung'ara. Suhulia ni sehemu maalum katika Yemeni ambayo inapatikana nguo za aina hii na zinakuwa nyeupe sana kwenye mng'aro mkubwa sana ambayo inatokana na cotton. Kwa hivyo na wao eneo hilo likapewa jina la suhulia kwa sababu ya kuimarisha nguo kama hizi. Lakini hapa neno bidhun suhulia maana yake nguo nyeupe, tena weupe wenye kung'ara sana. Kwa hizo nguo ndo ambazo amekafinwa yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jududun yamania, hizo zilikuwa ni nguo mpya lakini kutoka Yamani, Yaman kwa. Laysa fiha qamisun wala amama, hapakuwa na nguo hizo, hakuna kanzu wala hakuna kilemba, ni nguo mashuka matatu ndio alivalishwa basi. Laysa fiha qamisun, katika hizo nguo tatu hapakutengenezwa kanzu ikawa ni kanzu, wala amama, wala hapakuwa na kilemba juu kwamba kafungwa nacho. Udrija fiha idrajan, aliingizwa kwenye nguo hizo moja kwa moja akafungwa nazo basi. Walikauli sallallahu alaihi wasallam, na tamko lake pia Mtume Muhammad sallama asema ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni katika nguo zenu ambazo ni nyeupe. Ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni katika nguo zenu ambazo ni nyeupe. Fa inaha min khairi thiyabikum, kwani hizo ni miongoni mwa nguo zenu bora sana. Ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni nguo zenu ambazo ni nyeupe. Fa inaha min khairi thiyabikum, kwani hizo ni miongoni mwa nguo zenu nzuri sana. Wakafinu fiha mautakum, pia wakafinini kwa nguo hizo maiti wenu. Kwa hiyo Mtume salama anapendelea sana, kama halitaruhusu Uislamu kupendelea zaidi kufanya nini? Kuvaa nguo nyeupe sana. Na akasema wakafinini kwa nguo nyeupe hizo maiti zenu. Imebakia kwa maiti anavaa nguo nyeupe siku zote. Ama sisi kutokana na hali na mazingira tuvae nguo nyeupe siku zote, au sivyo? Lakini baadhi ya akwali za maulama wanasema ikiwa hapana budi basi at least siku ya Ijumaa basi pige kanzu iliyokuwa nyeupe. Una ya rangi ipo, lakini vaa nyeupe kuipata sunna ya nguo nyeupe, na ukiwa ndani ya siku ya na hiyo Ijumaa hiyo ndio tunaambia ndio Ijumaa ambayo kiama kitatia nanga. Sasa Ijumaa gani? Hatujui masjidi ya Mungu, lakini Ijumaa ndio kiama kitatia nanga. Kwa ukiwa kiama kinakuja na wewe unaondoka na sunna ya nguo nyeupe inakuwaje? Barabara, au sivyo? Na wallahi Waislamu, kuna kitu ambacho naomba nikikumbushe sana hapa, tusighafilike Waislamu. Yaani piga ua, garagaza, lakini jitahidi sana sunna hizi usizikose siku ya Ijumaa. Hatujui Ijumaa ipi ni kiama. Ikiingia Ijumaa tu usiku kuanzia hivi magharibi hii Ijumaa ishaingia. Kuna mambo uanze kuyafanya kabla, kwa sababu pengine kesho utakuwa nafasi utaikosa. Moja katika mambo hayo ni kusoma Suratul Kahfi, au sivyo? Isome Suratul Kahfi, lakini jitahidi uifahamu ile sura ile. Ukiifahamu ukajua risala iliyo ndani mule na unaisoma ukajua risala yake, basi mashallah. Kwa hiyo Al-Kahfi isomwe siku ya Ijumaa ni sunna. Lakini pia kumsalia Mtume salama siku zote, lakini siku ya Ijumaa tukasisitizwa na mwenyewe kwamba tumsalie, na akasema aktharukum salatan alayya aktharukum azwajan fil janna, Kila atakayewazidi kunisalia mimi akawa zaidi kwa wapita wenzake, ndio huyo huyo peponi atakuwa na wake kuliko nyote. Aktharukum salatan alayya aktharukum azwajan fil janna. Kila wewe ukimzidi mwenzio kumsalia Mtume, ndio wewe utakayemiliki wake zaidi uko peponi. Waislamu, kumiliki wake peponi ni neema al-Maula ambayo ni ya milele. Hakuna expire date ya mwanamume akhera. Hapa duniani weza kuwa na wake watatu, wawili mpaka wanne, lakini ndugu yangu Muislamu, wewe ukishafikia age fulani tu, basi kitachobakia na ile ghariza kwamba huyu ni mke wangu na nini, lakini yale mambo mengine mengine yale yanakuwa hayana tena kama ilivyokuwa mtu akiwa age iliyokuwa ndogo. Lakini siku ya Kiyama Allah anasema wakawaiba aturaba, sote tutakuwa heri mmoja, hakuna kuzeeka, hakuna kuchoka, hakuna kuexpire, nguvu mtawalia, maisha ya milele hayo. Kwa hivyo wewe ukidirikiwa na kuipata pepo siku ya Kiyama, ya Rabbi tujalie kuwa miongoni mwa hao, halafu ukawa miongoni mwa waliokuwa wamemiliki wake zaidi, una neema kubwa sana kwa Allah. Sasa miongoni mwa njia za kufikia huko, mbali na khairati zote, kithirisha zaidi kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi fanya hivyo, na haipati hii kweli kweli. Mtu ambaye siye, lazima urekebishe moyo kwanza, ukae sawa, utapata wepesi. Kinyume chake unaweza kufanya leo, kesho, baada ya hapo haipo tena. Ibilisi ana kazi kubwa sana kwetu sisi. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani kwa nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui kweli kweli, si masara. Jambo la kheri kwanza na block usilifanye. Akiona umemzidi, umeingia kwenye kulifanya, basi ata block. Sasa usilifanye kwa ikhlas, ufanye kwa ria. Ukimweza ukajitahidi kufanya kwa ikhlas, anakublock ushindwe kaifia, namna jambo lile kulifanya, ile kaifia yake. Mfano sala unasali una ikhlasi, lakini unaifanya unavyotaka wewe, mvivu mvivu, kuna baadhi ya nguzo unazipita, alimradi twende tu, anakubloki huko na huko. Ukimshinda huko hajakuacha, jambo la kheri hakuwezeshi kulidumisha. Hudumu nalo, utalikatisha ama kuliacha. Na kuomba Muislamu hivi leo, tia nia kwamba mimi kuanzia leo nitasoma juzu moja kila siku. Tia nia hiyo. Ukiweza kulifanya ikhlas itakuwa mbali. Ukiweza ikhlas, kaifia itakushinda. Ukiweza kaifia, kudumisha utashindwa. Naomba nakupa leo. Leo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza. Tarehe 12 kama hii ya mwezi unaokuja nitakuuliza. Nitakuuliza Muislamu. Yupi namuuliza? Mimi najua kuuliza, lakini nakuuliza, je, umefikia wapi? Pana kazi kubwa sana Waislamu. Kwa tumuombe sana Allah tutafiki kudumu katika khairi. Khairul amal ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Amali ambayo Allah anaipenda zaidi ni ile ambayo inadumishwa, japo ni ndogo, lakini inafanya nini? Inadumishwa. Hiyo ni bora kuliko nyingi ukaifanya kwa spidi kubwa, lakini mwisho wa siku ukaiacha. Bora kidogo, lakini ukafanya kwa muda wote. Kwa hivyo wakafinu fia mautakum, wakafinini hizo nguo nyeupe maiti zenu. Anasema wala untha, lakini mwanamke. Mwanamume tumeona mashuka makuu matatu. Wal untha, mwanamke, khamsatu athwabin min qutun, ni nguo tano nyeupe kutoka na pamba. Izarun, kwanza atakuwa na nguo ya chini kutoka hapa kuja chini. Wa khimarun, atakuwa na shungi. Wa kamisun, atakuwa na kanzu. Halafu kisha anafuata lafafataini, mashuka mawili. Kwanza atakuwa na izari, nguo ya kutoka kuanzia shingoni kuja zake chini huku. Kisha atakuwa na lafafataini, na mashuka mawili safi iliyonyoka. Huyu ni mwanamke, nguo zake tano inaongezeka na nguo hizo. Hivi ndivyo ambavyo wanafanya Ahlusunna wal Jamaa.
Wasabiyun, na mtoto mdogo, fi thawbin wahidin, yeye ni kwenye nguo moja. Mtoto mdogo ni kwenye nguo moja tu yakfi, na hasa akiwa situ ndo zaidi. Wayubahu fi thalatha, pia si vibaya kwenda kwenye nguo tatu. Wasaghira, na mdogo mwanamke, wasaghira, mtoto mdogo wa kike, fi khamisin, yeye ataingia kwenye kanzu, wala fafataini, na mashuka mawili. Mtoto mdogo wa kike atapata kanzu pamoja na mashuka mawili, kwa sababu shungi hajafikia kiwango cha balighi, yuko chini tahta albalighi, basi yeye ataweza kupewa kanzu na mashuka mawili, kwake yeye inatosha kwa mujibu wa sheria. Almas'alatu rabia, mas'ala ya nne, as-salatu lilmayit, kumsalia maiti, wa hukumuha, hukumu yake, wa dalilu dhalika, na dalili juu ya hilo. Almas'alatu rabia, mas'ala ya nne, as-salatu lilmayit, kumsalia maiti, hukumuha, hukumu yake, wa dalilu dhalika, na dalili ya hukumu hiyo ya kumsalia maiti. Anasema as-salatu lilmayiti fardhun kifaya, kumsalia maiti ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana. Idha faalaha alba'd, wakitekeleza hii sala hiyo ya maiti baadhi, sakata alithmu anil baqina, dhambi zitawaondokea waliobakia. Idha faalaha alba'd, wakifanya baadhi, sakata alithmu anil baqina, dhambi zitawaondokea waliobakia. Kauli hii Waislamu tumefahamu vibaya. Ni aibu sana Muislamu kwamba anakwenda mazikoni halafu akakataa akajitenga kusalia jeneza, akabakia nje, akawaacha wasalie baadhi. Kwa nini hujaingia kusali? Fardhu kifaya, faradhi ya kutosheleza sana. Kwa hiyo walioingia wanatosheleza, haina haja, sisi tutabakia nje. Muislamu umewezaje kutoka nyumbani kwako wasema unakwenda mazikoni, halafu ukashindwa kumsalia maiti, afu kaenda makaburini? Subhanallah. Fardhu kifaya, hatuwezi sote nchi zima tukataka lazima tukasalie pale. Inawezekana wengine wakawa na dharura au wana majukumu mengine wamepewa, lakini yule ambaye amesema anakwenda mazikoni, amesogea sehemu husika, halafu akakaa pembeni, huyu kwa kweli hajafahamu na anajitengenezea mazingira mabovu kwake, na yeye iko siku na yeye atakuwa katika wale wanaokuwa na jeneza wanakwenda kuzikwa, afuatu naye akamkimbia. Katika sehemu ambayo tumesisitizwa, tumehimizwa na Mtume wetu Muhammad sallama kwamba dakika za mwisho tumsaidie mwenzetu, tumsaidie dakika, tumsaidie, bado anatuhitajia tulikuwa hai. Wakisimama Waislamu 40, hadithi hiyo sikilize, ambao Allah hawamshirikishi, wakamsalia mwenzi wao, basi Allah atakubali maombi yale na yule maiti kushufaiwa kwa sala ya watu hao waliokuwa 40. Maana yake nini? Mtume anatumiza nini? Anatutaka tuwe wengi zaidi kumsalia maiti. 40 imetajwa, lakini anataka tuwe wengi zaidi. Sasa tukiwa tumeingia tumefika pahala kumsalia mwenzetu 20, tukaingia ndani 20 wakakaa nje. Sasa tumefanya vipi? Kuna shekhe mmoja Allah mrehemu ashakufa, alikuwa hakubali bwana, hakubali kama atahudhuria mazikoni watu wanasali wamekaa tu nje. Shekhe anazungumza, nyote ingie ndani kusalia, hamtaki rudini majumbani mwenu, hamna mwanya kuwepo hapa. Kama kuja hapa basi ingia ndani. Kuna mmoja akasema hatujui, akasema subhanallah, wewe unasali vipi wewe sala yako kama hujui kusali jeneza unasali vipi wewe? Sala yako ya faradhi ni ngumu zaidi kuliko hii sala nyepesi zaidi. Sasa unaweza faradhi kushinda hii? Darasa kalitoa pale pale, njoo uswali, kinachotakiwa hapa ni nia yako kwa kumsalia huyu. Arba ni takbira nne, ingawa ziko lakini sitachukua nne, njoo kwa takbira nne. Ya kwanza utasoma suratul Fatiha, Ukisikia imamu ametoa takbira, utasoma, utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, sasa dua maalum kwa yule maiti. Nataka nini? Ya nne, watu wa salamu, lakini kuna kumalizia, wengine wanasema malizia kidogo dua afu utatoa salamu. Sasa liko wapi? Yaani ni alhamdu, salatu nabii na dua kwa yule maiti. Ah, sijahifadhi hizo dua maalum hapo, njoo sema tu, ishi hapo hapo, Allahumma ighfir lahu warhamhu, nenda hapo hapo kuna sala yako, hujamtakia maghfira yule maiti, sema maneno hayo tu basi. Lakini chukua juhudi uhifadhi zile adhkari ambazo mtu adia ambazo zipo kwa mnyumba zipo, mashallah, nitakuwa ni answer zaidi, nitakuwa na msaidi zaidi maiti. Mwana Muislamu, nafasi hii Muislamu, yani baada leo darasa hii kuisikia, Muislamu na kuomba isikufutu sala hii kumsalia mwenzio iwapo umenafasika kwenda katika sehemu ya maziko, naomba ukasalie maiti. Faida yake utaiona siku utakapofumba jicho wewe. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah atakupa taufiki wewe kusaidiwa, lakini ikiwa wewe unamsaidia ndugu yako Muislamu. Sasa wewe umeshinda kupa msaada mwenzio, utapewa msaada? Si rahisi. Kwa hiyo kila ukikithirisha mazikoni kuenda kwa wingi, halafu ukafanya wingi wa kumsalia mwenzio, na wewe watakuja watu utashangaa katika chochoro mbalimbali za ulimwengu huu kuja kusaidia wewe tu. Ni aibu, ni ajabu kubwa sana kuhudhuria mazikoni usimsalie maiti, ajabu kubwa sana. Piga ua garagaza, msalie maiti. Waislamu tumepata fursa zaidi ya hiyo. Mfano wewe umetoka zako pengine Dar es Salaam, unakusudia kuwahi kuja kusalia jeneza hapa, lakini unafika hapa unaingia, pengine umeshuka na boti, hata kufika hapa maiti yashasaliwa, ameshakwenda kwenye malalo. Basi sunna, nenda kule kule baada ya kuzikwa, msalie pale, umeruhusiwa. Wale wote ambao hawajamsalia hapa hawakuwahi, basi kule mazikoni wanaweza akamsalia maiti aliyezikwa. Acha huyu aliyechelewa kwa dakika 5 6, yule ambaye yuko Uingereza, yuko Marekani, kafa baba yake, kafa mama yake, kafa mwanawe, hakuwahi, akifika na ruhusa kwenda kaburini na kumsalia kule, hata kwa miezi 6 7 ana ruhusa kwenda kule. Nafasi hiyo unaona Uislamu hiyo, kuna umuhimu wa kumtakia dua maiti. Vipi leo sisi tunaona kimeme na uzito, tuko karibu, tumehudhuria, jamani, salatu janaza, mtu anakaa pembeni, fardhu kifaya. Hapana, hii jamani, fardhu kifaya ikitokezea huku nafasika kwa dharura kubwa uliyokuwa nayo, wengine wakasalia, wewe jukumu limekuondokea, lakini umehudhuria pale, upo afu unashindwa kusalia, hii haifai Uislamu. Tujitahidi kuyafanya haya, faida yako utaiona mwenyewe, hasa ikiwa utadumisha kulifanya hili. Wadaliluha qauluhu sallallahu alayhi wasallam fi man mata wa alayhi dain, kuna mtu alikufa na deni, sallu, Mtume akasema sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Yeye maana yake akusalia. Kwa sababu akisali baadhi, wengine wana jukumu la ondokea. Sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Mtume akumsalia, kamwacha. Na hii yote ni taadibi. Ndio maana wanazuoni katika fiki wanasema iwapo katika jamii kuna mtu ana mazingira haya au mfano wake, basi wale ambao kama ni kiongozi mkuu, shekhe mkubwa katika kubwa kubwa, basi mufti au nani au wanaweza wakaacha, ikawa wengine wakaruhusu wasalie, kutoa adabu kwa wengineo, jamani, msifanye hivi. Kwa hiyo ana deni na hana dhamana, hakujalipiwa. Sala la sahibikum. Wa qawluhu salama yawma maut Najashi, na siku alipokufa Najashi, inna akha lakum, ndugu yenu huyo, qad mata, amekufa. Dalili kwamba alikuwa Muislamu. Inna akha lakum qad mata, ndugu yenu amekufa Najashi. Faqumu, simameni, fasallu alayhi, na mumu salie. Hii ndio ilikuwa salatul ghaib ambayo Waislamu walisalia wakiwa mbali na kwa alikokuwa Najashi. Hadithi rawahu Muslim, kaipokea Imam Muslim. Inshallah tufikia hapa leo. Darasa yetu hii muhimu sana katika maisha yetu sisi Waislamu, hasa katika upande wa mazishi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie lile ambalo tumelijua, basi atupe tawfiki kulifanya kazi kweli kweli kabisa, tulifanyie kazi, na lile ambalo silo atupe tawfiki kuweza kuliacha kabisa katika masuala ya mazishi, katika sehemu iliyozushwa.
Iliyofanyiwa mambo mazaga mazaga ni sehemu hii, na ni sehemu nyeti kweli kweli. Mungu atupe tawfiki inshallah. Aqulu qawli hadha.
Nataka nifahamu huku tumeambiwa malbusu, huku tunaambiwa jududu ya mania. Hilo la mwanzo.
Shakuelewa tena. Haya, mwalimu, swali lako la mwanzo, hadithi ya Mtume sallama, tufanye haraka na jeneza. Kuna mtu kahusiwa ima kwa yote kumkosha, kumvika sanda, kumsalia kwenda kuzikwa, lakini huyu aliyehusiwa yuko mbali kidogo. Swala la shekhe, je, tuna nafasi ya kumsubiri mpaka afike au aingie anayefuata kwa mujibu wa daraja zilizokuwepo? Mwalimu, itadipendi na kitabu ambacho huyo mtu mhusika anatakiwa. Kitabu kitatazamwa. Mfano, kafa maiti asubuhi, pengine ilikuwa tumzike saa 4, lakini kuna mtu tunamsubiria tukaipeleka hapa kwenye adhuhuri, ndani ya siku ile ile, basi anaweza akasubiriwa. Lakini ikiwa lazima maiti tumlaze ndo aje yeye, tutaifanyia kazi hadithi ya msema asiriwa bil janaza, sababu ni dharura. Huyu alipohusia hakujua kwamba atakuwa mbali kiasi hicho, sasa atakuwa karibu, lakini kutokana na dharura ile kuwepo kimaisha amekuwa mbali, kwa hiyo atachukua nafasi aliyofuata, naye pia atakuwa ni mwenye kuridhia kabisa kama ni mtu mwenye insafu, kwa sababu mazingira hayaruhusu. Kwa hiyo kwake inakuwa lina tatizo. Ama mtoto atatuombea, je, mtoto aina gani? Tumesema hapa sharti tu awe amefikia kuwa kiumbe, na makiumbe yake kufuliziwa roho. Ina maana kisha kuwa ameshafika miezi 4 katika kiwango hichi, iwe ni siktu, manake amezaliwa si riski, au amezaliwa kapaka kidogo, alimuhimu kama amekuwa na utu kwenye kiwango hicho. Ndio maana akaambia kosho na afanywayo ile dua inaomba pale, manake inaomba dua kwa maana iwe ni ponyo kwa wazazi na iwe ni shafia ni mujaba, anafanywa hayo, kwa maana hayo ndio atakayemfanyia, kwa na huyo naye anahusika. Ama kauli yako ya tatu ya kwamba salatu nabii siku ya Ijumaa, kwamba naye na mtume anaitikia vipi swala hii? Sheikh, naomba niakhirishe hilo, nitakuja kulifafanua zaidi inshallah katika darasa inayokuja. Sasa nataka kidogo maelezo na dalili biidhnillah. Sheikh wangu, swali lako la kwanza. Haya, swali lako la kwanza min malbusi mithlihi na jududun suhulia, jududun yamania. Yani maelezo haya yapo katika mantiki mbili tofauti. Ya kwanza ilikuwa inazungumziwa mtu ambaye amekufa katika aidha nini, amekufa katika ihram muhrim, sawa, au yule aliyekufa katika maraka. Huyu hakuna ile nguo yake ile, hakuna yani atavalishwa nguo yake ile ile. Huyu muhrim amekufa akiwa katika ihram, kwa hiyo nguo zake zile zile ndo atakazo kafeniwa, malbusi zilizovaliwa zile ambazo kavaa kazivaa. Lakini hii hadithi ya mwisho tumeambiwa Mtume salama amekafiniwa kwenye nguo tatu ambazo ni nyeupe, jududun yamania, ambazo ni mpya kutoka wapi? Yaman. Kwa maana hii si hakuwa muhrimu huyu, kafa katika kifo cha kawaida tu, ndio maana kafanyiwa haya. Ama yule muhrim ndo alizungumziwa kadhia ile, mfahamiana eh? Ama hii inna akha lakum qad mata faqumu fasallu alayhi, swali lake Sheikh ameuliza, mfano mtu amekufa yuko mbali na sisi tuko huko, hatukudiriki kwake, je, tunafaa kusalia sala ya ghaibu? Fi ikhtilaf baina ulama. Ya kwanza haina ikhtilaf kwamba ikiwa kule alikokufa hakuna mtu, hakuweza kufanyiwa taratibu zote, maanake hakuna Uislamu kushughulikia masuala yale, wenye kumsalia hakuna, basi huku tutasali swala kama ilivyokuwa kwa Najashi, anasema hakukuwa na watu kule wa kumsalia, kwa maana akabidi wafanye nini? Hawasali sala ya ghaibu. Sawa, hiyo watoto walikubali kwamba watasali sala ya ghaibu. Ama ikiwa kule amesaliwa akafanya yote na akasaliwa, sisi tu hatukuweza kwenda kule, basi sisi hatuna haja kusali sala ya ghaibu. Kama nafasi tena tutasalia kule kwenye kaburi, tutaweza kwenda kufanya moja kwa moja, kwa hatuna haja. Wengine akasema hapana, tutaweza sisi kusalia kwa sababu hatujapingwa au hatujazuiliwa kusaliwa. Ingiwa mtu alisema hivyo, manake kama akatoa mwanya kwamba na sisi kama hatukushiriki kwa mtu ambaye yuko mbali na sisi, basi tunaweza sisi tukamsalia na sisi. Kauli ya ukubwa alichukua wapi? Ni kiasi ya kwamba msalieni ndugu yenu, lakini hao akasema kwa tafsiri ya mazingira Najashi alikuwa kule hakuna mtu wa kumsalia, kwa hiyo ikabidi lazima aswali swala ghaibu. Lakini ingelikuwa kuna watu wa kumsalia singesema. Kwa nini? Kuna maswahaba wengi wamekufa katika maeneo tofauti, hakusema msalini ndugu yenu aliyokufa huko, katajua watu kwa msalia, hakusema hivyo. Kwa hiyo wakawa na kauli kwamba hakuna haja ya kusali. Wengine akasema hapana, tutamsalia kwa sababu anataka zaidi fadhila, sisi tunaweza tumfanyie. Kwa hiyo wengine wanafanya, nadhani kauli ziko hizo mbili, wanaofanya na wasiofanya, kwa mtu ambaye tayari shasaliwa. Naam. Umekuelewa mwalimu? Na ndio tulikuwa tukichambua hapa hii fardhu kifaya imeshindwa kufahamika kwamba watu wanaona fardhu kifaya basi hata kama yupo na anaweza kufanya basi mimi sifanyi kwa sababu ni fardhu kifaya. Kama huwezi kesi nyingine, kama unaweza tumia fursa hii. Kwa maulama, kwa sababu Mtume akasajisha kila wakiwa wengi kwa maiti kumwombea wengi, basi bila shaka fadhila kwake zitakuwa ni nyingi na atapata ile lengo lilokusudiwa. Kwa maana hiyo wakatoa fatwa maiti pale lipo, ikawa wanawake watakuwa si wenye kutaabika kwamba wanafuata maiti kwa eneo lile lao na anatoka mle ndani, wakasema tuacheni tumsalie sisi kabla hamjamchukua nyinyi, kwa sababu sio nafasi ya kujua kwa tuna. Basi ruhusa wamsalie wanawake, kisha maiti chukuliwe, ikija huko atasalia na wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yale ya pale hayaruhusu na wao, kwa inabidi wamsalie kivyao, kisha aletwe huko afanye nini? Asaliwe. Kama ambavyo tutamsalia maiti hapa sisi, pengine anazikwa shamba Jambiani, kufika kule kuna Waislamu kule nao kabla nao akamsalia, la basa, ambaye kashafanya hata yule ambaye maiti anapata fadhila. Kwa hiyo ile wanazuoni wamefutu kwamba kuna tatizo, wanawake watasalia na sisi tutasalia, na akienda kama kuna nafasi basi watasalia tena vipi? Subiri fahamu mwalimu.
Nimefahamu upande mmoja, lakini inabaki kwamba ni faradhi kifaya kwa wale ambao wataswali mara ya pili pia, au wao watakuwa ni sunna.
Swala lako sasa kwa hao wengine ambao ashasalia wanawake, kwa hiyo akaja kusalia tena, kwa maana baada ya kusalia wanawake, je, ile fardhu kifaya ishaondoka imebaki kama ni sunna au vipi? Mwalimu akishasalia watu wawe wanawake au wanaume, tayari ameshaombewa, kwa maana tayari hata akizikwa basi hamna tatizo, kwa sababu tayari ashafanya nini, ashaswaliwa. Lakini kila watu wakiendelea, muhimu maiti anafanya nini, anapata fadhila. Ndani nilikuwa sijakufahamu, sasa nishakuelewa. Sawa, haina maana kwamba akisalia wale wanawake ndio kwa haipo. Imeingia kwa sababu tayari amechukua nafasi na umesalia, hamna tatizo lolote. Ndani tufike hapo.
Lakini nilivyofahamu mimi aliyesalia hapa na shamba pia anataka kumsalia tena, yaani mtu mmoja anasali mara mbili.
Kauliza wanawake shamsalia huko. Ile fardhu kifaya ishaondoka iko kwenye sunna. Swala ndo aliuliza huyo. Washamsalia wanawake kule. Fardhu kifaya ishaondoka, ndo swala lake aliuliza huyu bwana. Hakuwa na maana kurejea, au sivyo?
Sasa ndio hiyo.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.